E bwana, Wema Sepetu kamaindi kweli kweli jinsi ambavyo watu wanamshambulia aisee na kumwambia kuwa eti mimba yake ilikuwa ni feki, mimba yake alitupiga, mimba yake yeye ilikuwa ya uongo, Zuchu ndo kajifungua. Da, Wema Sepetu na Zuchu, yani watu bwana, unajua ndo aga wanaingiza watu kwenye ugomvi na kwenye kuchukiana. Kwa watu ambao kwa namna moja au nyingine wanaweza kachukulia vitu juu juu. Hawa ni mastaa nadhani hivi vitu wameshavizoea, lakini kuna baadhi ya watu wengine ambao wanaweza ikatokea hata kwa hawa Wema na Zuchu, inaweza ikatokea wakashangaa wamekorofishana kisa maneno ya watu aisee. Zuchu kipindi amejifungua, Wema Sepetu alimpa hongera pale kwenye peji ya Diamond Platnumz alimpa hongera, watu wakamshambulia sana pale kwamba wewe sijui nini, ilikuwa ni mimba feki sijui nini. Sasa baada pia jana kuwa ameposti video Zuchu ambazo zinaonesha pale hospitali jinsi ambavyo kabadilika, alivyochoka, alivyokuwa mnene, alivyochoka baada ya operation, alivyokuwa anaonekana. Watu si wakaanza kumsema Wema Sepetu sana kwamba jamani, mnamuona mtu aliyejifungua yule Wema Sepetu alitudanganya, Wema Sepetu hapana, eti mtu alifanyiwa operation akakumbuka na kupaka makeup na kubadilisha wigi, ah, wapi alitupiga sijui nini, mtoto mara sijui sio wake, mtoto kapewa. Sasa Wema Sepetu bwana, hicho kitu kimemkwaza. So unajua tena lazima mtu aumie roho kuona watu wanavyomshambulia aliyakuwa yeye yuko na maisha yake na nini. Kisa mtu mwingine watu wanamkompea Wema Sepetu na kuona da eti mtoto wake sio halali na vitu kama hivyo. Sasa Wema Sepetu bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana, akaja akaposti picha akiwa ni kama anacheka na kuandika kuwa tasa la kwenda hilo, tasa la kwenda hilo, mgumba fulani vi amazing ambaye hawezi kuja kupata mtoto hata iweje. Nimekubali vyote, acheni kunifananisha. It was fake, mmepata vya ukweli, basi niacheni. So hii ndo maana nimekwambia kuwa watu wanaweza wakaingia hata katika bifu kisa maneno ya watu aisee. Unaona hapa Wema anasema mmepata vya ukweli, basi achaneni na mimi. Mmepata vya ukweli, nendeni sasa kwa huyo Zuchu wenu, mimi niacheni. Mimi niacheni, nendeni kwa huyo Zuchu wenu, mimi niacheni. Hiyo kauli nadhani ni kauli tata, ni kauli ambayo kama inaonesha ni kama Wema Sepetu ni kama sasa ataenda kubeba kinyongo kwa Zuchu kwamba yes ndo watu wanamsifia kuwa eti yeye ndo kajifungua, yeye ndo kazaa, wengine oh, tumepewa watoto, wengine hatukuzaa, wengine tulifeki. Sasa hapa ndio maana maandika kuwa watu walimuita ni tasa, watu walimuita mgumba ambaye hawezi kuja kupata mtoto hata iweje. Anasema hayo yote matusi aliyakubali na ameyakubali, ni sawa. Anasema basi acheni kunifananisha, it was fake, ilikuwa ni fake, acheni kunifananisha, mmepata vya ukweli basi niacheni. So hapa maoni ya watu ni mengi. Kama huyu hapa anasema kuwa mie navyojua Wema Sepetu umebeba mimba miezi 9, umejifungua mtoto wako wa kiume anaitwa Oli. Basi hao wanaosema wewe hujazaa kisa wameona mtu kaumuka mwili na anatembea kama kaa, wao ndo walikuwa wanataka uwe hivyo, ila achana nao, watakuwa sawa tu, ni hasira zao. Kwa nini wewe haujavimba na kutembea kama kaa? So hapa anasema eti Wema Sepetu watu wanamchukia eti kisa wameona mtu kavimba mwili na anatembea kama kaa. Watu wanataka eti na yeye Wema Sepetu angelikuwa hivyo. So hapa anasema ni hasira za watu tu na zitaisha. Huyu anasema kwamba Mama Oli, tunaomba utuletee mdogo wake Oli chapchap. Huyu ni Rushaina. Huyu anasema nani kwani kamchokoza Mama Oli? Huyu akaja akasema ukimwangalia Zuchu vizuri hapo ndo utagundua Wema Sepetu ni msanii mkubwa wa Bongo Movie. Huyu akaja akasema ila waja wanakariri maisha sana. Mimba ni hormones na kila mtu kuna jinsi zinavyomfanya, sio lazima watu wawe sawa. Anasema kwamba mimi mbona sijavimba na nakuaga kawaida tu. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema kila mtu ana mwili wake, ila mzazi, yani mtu aliyefanyiwa operation hata ndani ya mwezi unajua huyu ni mzazi, muonekano na kila kitu mpaka ongea yake, sijui unanielewa. Alafu kuna feelings za uwepo wa mzazi kwa Wema, hisia hizo kila mtu zinagoma. Why? Na nature ni nature. Sasa kama kitu cha kweli nafsi za watu kwamba nafsi za watu huhisi Kwamba anasema why na nature ni nature. Kama kitu ni cha kweli, nafsi za watu why zihisi ni uongo. Anasema then why anaongea sana, asijibu ndo anazidi kuharibu mtoto wake, ila Watanzania hisia zimekataa. Sio dhambi watu wasipokuamini, jiamini binafsi basi. Sasa hata yeye hajiamini, ndo maana wanamzonga. Huyu anasema Wema, usisikilize maneno ya watu bwana, hebu tuoneshe siku mnafanya tendo na mimba ikaingia. Anasema kwamba ili watu wafunge midomo. Huyu anasema Wema usifanye hivyo Wema. We mtoto utaniliza jamani. Huyu akaja akasema Wema na wewe mpaka useme ukweli, mtoto ni wa nani? Huyu akaja akasema nilitaka nikutetee lakini nikikumbuka zile hatua kama mgambo nachoka. Kwa sababu kwamba Messi asinge kuwepo duniani, Ronaldo angetudanganya sana kuwa yeye ni God. Huyu akaja akasema umeona mwanamke aliyetoka uzazini anavyokuwa mdogo wangu. Huyu akaja akasema yani ukipaniki ndo unazidi kuharibu. Kwa sababu kwamba vipi mtoto wa maajabu anaendeleaje huko? Huyu anasema kwamba Zuchu katoka leba Wema Lebanon. Huyu anasema anasemaje huyu? Anasema tatizo sio eti kutuacha, kwani nini kwamba tatizo sio eti tukuache. Kwa nini utudanganye Wema? Why? Huyu akaja akasema mama yake mzazi Oli. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba I don't know but I think usingejibu chochote wala anasema kwamba usingejibu chochote, waja wameumbiwa kusema. Kwa sababu kwamba leo acha nimtetee Wema. Nilichogundua ni kwamba mtu akishafanya surgery ya mwili aweze kupata mabadiliko yote yale ya mwili hata wakati wa uzazi. Hata yakija basi ni kwa kiasi kidogo sana. Mfano Shu Saluni, si mnamuona anavotamba tu Instagram kila siku kama sio mzazi vile. Please, please, hebu mwacheni Wema Sepetu wetu jamani. Mungu atoke kijijini kwenu. Anasema yule mliyempa jina la mgumba wa taifa sasa amekuwa mama. Anasema in mighty name of Jesus. Amen, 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 amen. Nyingi kweli kweli ameziweka hapa.